Rais William Ruto amesisitiza kuwa wanaovunja sheria na kuharibu mali watakabiliwa ipasavyo. Akizungumza katika kaunti ya Muranga, Rais alisema kuwa serikali itaweka kila juhudi kuhakikisha kuwa amani na utulivu nchini unaendelea kudumu. Rais pia ameelezea kuwa hatakubali maandamano yanayoshuhudiwa kuathiri uchumi wa taifa. Taarifa hiyo bado iko jikoni, hivi punde tutakuletea katika taarifa hizi. Kwingineko, idadi ya watu waliofariki kwenye maandamano ya upinzani imeongezeka baada ya watu wanne zaidi waliopigwa risasi kufariki katika kaunti za Siaya, Kisumu na Nakuru. Na kama anavyotuarifu Maria Nyambura, maafisa wa usalama eneo la Kibra na Embakasi hapa Nairobi walikabiliana na waandamanaji katika siku ya tatu ya maandamano ya upinzani. Taarifa hiyo pia tunaarifiwa kwamba itafika hivi punde, huku tukiendelea na zile zingine zinazohusu maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, ambapo hii leo idara ya mahakama imekashifu hatua ya maafisa wa usalama kuwashambulia wanahabari kwa kuwafurusha mahakamani walipokuwa wakiangazia kesi dhidi ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, idara ya mahakama imejitenga na matukio kwenye kanda hii inaonyesha maafisa wa usalama wakiwatishia na kuwafurusha wanahabari katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi. Wanahabari hao wanasikika wakijitambulisha, lakini maafisa wa usalama hawakuwa wanajali wala kusikia, wakiwataka kuondoka na kuacha kuangazia kesi hiyo mahakamani. Idara ya mahakama yasisitiza kuwa itazidi kulinda uhuru wa wanahabari, kwani unasaidia kuhakikisha kuwa mahakama zinafanya kazi kwa haki.
Naenda, naenda, naenda.
Wachana wakili huyu.